Zaidi ya waumini 50 wa dini ya Kikristu kutoka makanisa mawili tofauti mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wametiwa mbaroni leo kwa kufanya ibada ya Jumapili makanisani kinyume na maagizo ya serikali. Aidha, watu wengine wawili akiwemo mwanamke aliyekuwa ametoroka karantini wametiwa mbaroni huko Kisii. Kwa matukio zaidi kuhusu COVID-19 mashinani, huyu hapa Rose Wangui.
Polisi huko Kitale wamewakamata waumini 55 wa dini ya Kikristo kwa kufanya ibada ya Jumapili kinyume na maagizo ya serikali ya kukabili kuenea kwa ugonjwa wa corona. Wakazi ndio waliowajulisha maafisa hao wa polisi kuhusu ibada hizo katika makanisa hayo. Operesheni hiyo ilipelekea kukamatwa kwa watu 14 kutoka kanisa la Rafa na wengine 41 katika kanisa la Alpha Omega katika eneo la Luhuna. Kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Ayub Gitonga amesema kuwa washukiwa watafikishwa mahakamani kesho au kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu. Mshukiwa wa COVID-19 ambaye alikuwa amewekwa karantini Kericho mjini kabla ya kutoroka na kwenda kaunti ya Kisii amekamatwa. Mwanamke huyo ambaye anadaiwa kusafiri kutoka Uganda alitoroka kutoka karantini kwenda kumtembelea mpenziwe mjini Kisii. Maafisa wa DCI walimkamata mwanamke huyo katika mtaa wa Daraja Mbili siku moja baada ya kutoroka. Mpenzi wake pia alitiwa mbaroni. Wawili hao wamepelekwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii kufanyika uchunguzi wa kiafya. Katika kaunti ya Bungoma, Gavana Wycliffe Wangamati amezindua zoezi la kusambaza barakoa za bure kwa wakazi, haswa wahudumu wa matatu na bodaboda. Wangamati amesema serikali yake inalenga hasa wasiojiweza katika jamii. Kufikia sasa hakuna kisa chochote cha corona kimeripotiwa kaunti ya Bungoma. Katika kaunti ya Meru, wazee wa Njuri Ncheke wamefanya maombi maalum katika msitu wa Nyambene kuweka kinga katika mipaka ya kuingia Meru na Tharaka Nithi kuzuia kuenea kwa homa ya corona katika kaunti jirani. Wananuia kuzuru mipaka ya Meru na Laikipia, Isiolo na Embu. Wakati wa maombi hayo, wazee walimchinja kondoo mweusi na kumwaga korombweza msituni. Aidha, maombi hayo vilevile yananuia kusitiri wakazi wa Meru dhidi ya uvamizi wa nzige. Mwanamke mkazi wa Gurubani huko Mwea ambaye hana uwezo wa kuzungumza na kusikia anatengeneza barakoa na kuwauzia wasiojiweza kwa bei nafuu. Sara Wanjiku ambaye pia ana ulemavu wa mkono amekuwa akifanya kazi ya kushona nguo katika eneo la Mwea kwa muda mrefu. Kupitia mkalimani wake, Wanjiku anasema ana uwezo wa kutengeneza maski nyingi kulingana na uwepo wa vitambaa.